Lakini kitu kimoja tu nataka nitoe ujumbe huu umfikie msanii huyu popote atakapoona clip hizi. Au sio bwana? Leo hii tunasherekea wazazi wake, ndugu zake nani wanafurahia kumuona anasainiwa WCB. Anatakiwa akumbuke kwamba ni uwekezaji unaenda kuwekezwa na Diamond Platnumz pamoja na timu ya WCB kwa ujumla. Fedha hizi wanazowekeza kwake wangeweza kuwekeza kwenye vitu vingine tofauti tofauti. Huyo msanii ana wazazi wake, ana baba na mama yake. Usifikiri kama baba na mama yake hawana hizi milioni 50, milioni 40 za kuweza kumwekezea. Lakini wakiwa nazo wanazitumia kwenye kujenga manyumba ili waweze kuishi na watoto wao wengine waweze kuishi. Lakini Diamond Platnumz pamoja na timu yake wanaacha kujenga manyumba, wanazichukua hizo hela wanakuja kuwekeza kwake kama msanii mpya ili waweze kupata riziki hapo mbeleni. Maombi pekee tunayataka kwa wazazi wake na msanii mpya wa Diamond Platnumz, msanii mpya wa WCB, watoe baraka zote, wamuombee mtoto wao, pia wamuombee au sio bwana, babangu mlezi Diamond Platnumz Lukuga, Mungu azidi kumjalia baraka, azidi kumjalia yaliyo mema, ili mtoto wao azidi kuvuna yale yaliyo mema kutoka kwa Diamond Platnumz aka Lukuga. Lakini kingine ambacho ni simple and clear, msanii anaenda kutambulishwa hapa, baada ya wiki tatu, wiki ya nne tayari atakuwa ni milionea, atakuwa ni mtu ambaye ana hela nyingi. Kwa hiyo anapaswa kuwa na makini sana pale kwenye mabadiliko kutoka kwenye ukapuku kwenda kwenye kuwa na hela. Ukiwa limbukeni ukashindwa kuwekeza kwenye mziki wako, kwa sababu WCB unawekeza, lakini na wewe pia mwenyewe binafsi lazima uwekeze. Umeelewa vizuri? Wamekuwa na tabia akipata milioni 20 30, badala ajiweke vizuri, anachukua hizo hela anatuma kwao, anasaidia dada zake na watu wengine tofauti tofauti. Sasa kwa sasa hivi bado ni muda anatakiwa na yeye mwenyewe kujiwekezea ili huko mbeleni au dada zake au ndugu zake aje kuwasaidia katika mazingira ambayo yeye mwenyewe atakuwa yuko vizuri sana.
Okay, hapo hapo kwa nani WCB wamemsainisha msanii, wamemsainisha leo.
Yeah.
So na wewe siku za nyuma ulishamsainisha msanii wako.
Yeah.
Unafikiri ushindani upo vipi? Au bosi wako Diamond aki
Mimi siwezi kushindana na Diamond. Siwezi kushindana. Colin huyu hapa msanii nilomsign, niko naye. Sisi kwa Diamond ni watoto. Sisi hatuwezi kushindana na Diamond. Hata leo hii Colin akitoka kwangu akaenda kusainiwa na Diamond Platnumz atakuwa amepiga hatua kubwa sana. Unaelewa vizuri? Kwa sababu sisi bado tuko chini ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwangu mimi wala sio ushindani. Huyu ni familia, huyu sasa hivi ni familia ya WCB, huyu anayekuja anakuwa familia ya WCB. Sisi wote ni familia. Kwa pamoja utasikia ngoma linalia kati ya Colin na huyo msanii wa mpya wa Diamond Platnumz, na ngoma litaamka na popo zitaamka mwanzo mwisho mpela mpela. So hakuna ushindani.
Baba P, umekuwa ukaribu sana na familia ya WCB.
Yeah.
Pengine umejifunza nini kutoka katika record label ya WCB ili kuhakikisha kwamba tunakuwa zaidi?
Kwanza ni uwekezaji, uwekezaji mkubwa wanawekeza kwa msanii, hawana utani kwenye namna ambavyo wanawekeza kwa msanii wao. Na hiyo ndo najifunza, ndio maana hata sisi kwa wasanii wetu tunawekeza kidogo, lakini unakuwa utani hauna, kwa sababu ukifanya utani hela zinaondoka. Umeelewa vizuri? Cha pili, paka wamsaini mtu lazima wamfanyie vetting ya kutosha, wamchunguze, wahakikishe huyu msanii anaweza kweli kurudisha fedha zao wanazowekeza. So kwa huyu msanii mpya wa WCB mimi namjua, nimeona uwezo wake. Siku ya kwanza Diamond anamuita, anamwambia nataka ni uniletee ngoma au rekodi ngoma nisikilize namna ambavyo unaweza ukapita. Siku hiyo ya kwanza alimletea ngoma karibia 73. Yani ni mtu ambaye hana huruma na mziki, huyu bwana mdogo. Ngoma Diamond alisikiliza mpaka akalala. Kwa hiyo ina maana ni mtu ashachafukwa. Umeelewa vizuri?
Baba Levo, labda una ushauri gani kwenye record label zingine?
Yeah.
Tumeweza kuona wakitoa wasanii unakuta hawajafanikiwa, wanaishia katikati, wanaondoka kwenye record label. Tofauti na WCB, msanii akiondoka na mafanikio makubwa, una ushauri gani kwenye record label zingine?
Yes, anaweza kulipa hela. Ushauri wangu kwa record label nyingine, waache utani kwenye uwekezaji wa wasanii. Waache utani. Wao waliwekezewa, wakasaidiwa, na ndio maana siku wanataka kutoka waliweza kulipa hela. Mtu anaambia lipa milioni 700, lipa milioni 600, lipa milioni 500, anaweza kulipa. Na kati alikuja na simu mbovu huku Tecno, nyuma mfuniko wa Nokia, tunampokea. Wakati anaondoka anaweza kulipa milioni 500 na anataka kuongea shit kwamba wananionea, wanakuonea wapi, wamekubadilisha, umeweza kulipa madeni. Wakati msanii anakuja, kwa mfano msanii wa Diamond mpya ambaye anamtambulisha leo, nilikuwa nimeangalia, niliangalia akaunti yake ilikuwa ya kwenye simu, niangalie kwenye mambo ya simu benki. Ana 700,000 sio na 20,000 sio 270,000. Umeona ndo anaingia huyo. Baada ya muda huyu atakuwa ni milionea. Kwa hiyo Pia hata wanaosajiliwa waheshimu au uwekezaji watu wanaowekeza. Hao wasanii wengine ambao wanajifanya wenyewe wanataka kusaini wasanii. Kama hauna hela, achana na watoto wa watu. Usiwapotezee muda watoto wa watu, ukaanza kuchukua usifa tu kwa watu, mwisho wa siku mnaanza kutafuta kutengeneza ugomvi, mgombane nao ili mwisho wa siku usifanye nini? Usiwasaidie. Acheni. Acheni kusaini watu kama hamna hela. Sijui kama hiyo inaeleweka. Na mtaona hapa siku sio nyingi kuna msanii mwingine watavurugana naye tena. Na huyo wanatoka naye huko kwao. Vurugu ni kubwa. Kwa hiyo all in all, we are good kama WCB, tuna furaha kubwa na ndio maana nimekuja na msanii wangu Colin au Soban. Nitaongozana naye kokote kuhakikisha namuonesha majukwaa makubwa yanapandwaje, na mkija humu ndani mtaona namna ambavyo atakiwasha na ngoma yake ya Ibilisi.
Kwa wasanii wa kike inasemekana changamoto hasa kubwa inakuwa katika kufanya kazi, maproducer wanawataka mameneja na vitu kama hivyo. Wewe kwa Colin hii umejipanga nayo vipi ukiwa kama msanii wako?
Huyu ni mtu mzima, sijachukua mtoto wa miaka 16. Huyu ni mtu mzima, anajitambua, anajua wapi pazuri, wapi pabaya, anajua namtaka nani, nani simtaki. Nitasikitika tu pale nitakaposikia producer kambaka, lakini kama wamekubaliana, ameenda kufanya naye mambo yao mizagamu, mimi inanihusu nini? Lakini nikisikia amembaka huyo producer ndo nitaenda naye miti mirefu. Lakini kama wamekubaliana naye, amempenda, wamependana, mimi inanihusu nini? Mimi siwezi kuingilia chochote, siwezi kuingilia kwenye, ili mradi isije kaileta shida kwenye kazi zetu.
Na pia kwa nini wasanii wa kike wanakuwa wapo wachache sana kwenye record label?
Wengi wakianza mziki, wakipata sifa tu kidogo, DM 2 3, wanahama kutoka kwenye mziki wanaingia kwenye umalaya. Umalaya ndio huko unawatoa wasanii wa kike kwenye njia. Wanabadilika, wanakuwa mtu wa madanga, mtu unamkuta yuko Mbeya hashuti, afanye nini, yuko kwenye migodi, wala hana show, hana nini, kafata bwana mwenye madini. Unamkuta mwingine yuko Geita ndani ndani huko, yuko vumbi tupu. Umekuja kufanya nini? Una show, hana show, hana nini? Unashangaa. Kwa hiyo kinachowatoa wengi ni mfumo wa uhuni, kutafuta mabwana, wanaacha concentrate kwenye kazi. Basi hakuna kingine, nataka nikwambie hakuna kingine kinachowatoa kwenye njia. Wasikuambie kwamba wanatongozwa sana, sijui wanabaniwa kurekodi kwa sababu mpaka watoe mapenzi. Okay, sawa. Huyu anataka umpe mapenzi, maana umeenda bila hela. Wewe uende na hela, mtu akwambie nataka hela na mapenzi. Unaona inawezekana hiyo? Haiwezekani. Unaenda bila hela kujichekeresha, mtu akurekodie bure na kila kitu. Si mtu lazima afanye mzagamuo ili vijilipe humo kwa humo.
Tutegemee collab ya Colin na msanii mpya.
Msanii mpya hiyo lazima. Hiyo sio wala ombi wala msanii mpya, yani asiletee ujinga wake. Kwanza namjua mwe yule, tutakuja kukorofishana, nakwambia ukweli, lazima afanye wimbo na Colin na lazima wimbo ndio uwe next kutoka huu alitoa Colin Ibilisi. Unaofuata ni Colin featuring msanii mpya wa Diamond. Nadhani imeeleweka.
Wanasema msanii wa kike anakuwa anatumia gharama nyingi sana kwenye kummanage na vitu kama hivyo, hata katika kufanya naye kazi anahitaji maandalizi mengi sana, ambapo nilikuwa najiuliza Baba Levo umejipangaje?
Kwenye nini? Yes.
Manake baadaye asije akatoka.
Sasa mimi sina hela, mimi nafanya kazi na Diamond miaka yote nikose hela. Mimi ni babake na P wewe. Babu yangu ni babu P.
Lakini Mwijaku anasema una hela.
Mwijaku yeye ana hela gani? Umeona gorofa lake mirunda mingi. Taonesha. Hivi nyie mnajua mimi vizuri. Tawaonyesha vitu. Nyie tulieni.
Kasema yeye ana gari tatu zote kanunua, lakini wewe huwa gari hizo unapewa kama zawadi, unanunuliwa.
Na nanunuliwa. Mimi nina gari 4, yeye ana gari 3 za kununua. Mimi za kwangu nimenunuliwa. Wote tuna magari hatuna. Sasa hivi ana akili kweli?
Hii pia tuweke sawa, Baba Levo tumeona Harmonize alisema kwamba yeye ndo msanii pekee wa Tanzania ambaye amechukua tuzo tatu mbinguni.
Diamond ashachukua 3 3 3. Mara ashachukua tuzo 9. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo acha, alafu Diamond tuzo za hapa ndo anaongoza Diamond, ashaye kuchukua tuzo 7 kwa pamoja kwa siku moja, si 8 kama sikosei. Kwa hiyo aache, hamna jipya ambalo anaweza kuliongea. Lukuga ndio mfungua njia wa kila njia. Na Grammy inakuja, inaletwa Grammy katika ule wimbo Diamond yumo kama mwandishi. Mama Tetema. Hamjaona nimeposti?
Umeona?
Sasa mnabisha ni waandishi wa habari. Grammy ikija Diamond yumo.
Fundi Manyumba, pengine una kipi cha kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia BASATA kuhakikisha kwamba sanaa yetu inaendelea kukua zaidi ya muziki wa Bongo Flava?
Lukuga. BASATA ya sasa hivi kwa kweli ni wapongeze. Wanafanya kazi nzuri. BASATA wamekuwa zamani ilikuwa ni sehemu kama unaingia jela, lakini sasa hivi huyu mzee Mapana Mungu amsaidie sana. Na najua watu wazuri kama hawa huwa wadumu sehemu kama zile. Kuna watu wanataka watu wa hovyo ndio waje pale watu vuruge vuruge. Lakini mzee Mapana amekuwa hata akikufungia, si umeona nyimbo ya kina Mbosso ilifungiwe. Wewe unaweza hata kama ungekuwa wewe ndio yeye usingefungia ile. Ungefungia. Kwa hiyo hata akikufungia ukienda kumsikiliza unaona kuna fact anaongea mzee Mapana. Kwa huyu mzee Mapana Mungu amjalie, lakini pia Mungu awajalie waziri wetu mzee Ndumbaro, Mungu amjalie naibu waziri Mwana FA au sio bwana Hamisi, awajalie wawe na busara walionazo. Sisi wasanii kazi yetu ni kusema. Kwa kama ukimsema kikimuuma, akae nacho, akivumilie, vinginevyo ahame aende kwenye wizara ya kilimo aone kama atasemwa na mtu au kwenye nanili huko kwenye madini atakuwa anaongea na hela tu.
Baba Levo, kwa kumalizia, watu wamekuwa na mtazamo tofauti sana juu ya muonekano wa Loveness Tarimo. Wewe ulimuona kwanza Loveness Tarimo, mtazamo wako ulikuwaje?
Mimi simjui labda.